Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kuna ukweli kwamba huenda viongozi wa Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza wakaunda muungano mwingine, muungano ambao huenda ukaweza kutoa mwelekeo kuhusiana na siasa za hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni gavana wa Kakamega ama aliyekuwa gavana wa Kakamega, namzungumzia Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, amefichua kwamba huenda viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Raila Amolo Odinga na yule ambaye ni Rais William Ruto na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi wakaunda muungano mwingine ambao utakuwa unatumika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Aidha, kulingana na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, ameweka wazi kwamba licha ya kwamba Raila Amolo Odinga atakuwa anajitoa kwenye siasa za Kenya na huenda akakosa kuwania kiti cha urais mwaka 2027, kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda kuna muungano ambao utaundwa mara moja, na ambapo wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba ifikiapo mwaka 2027 basi kuna uwezekano kwamba baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza huenda wakatemwa nje, na pia viongozi kutoka eneo la Nyanza hasa ambao wako ndani ya chama cha ODM wakaweza kujiunga na upande wa serikali, yani wakaweza kujiunga na serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kwamba wanaunda muungano mwingine. Aidha, kulingana na Wycliffe Ambetsa Oparanya, anasema kwamba haimaanishi kwamba Raila anapotoka hapa nchini Kenya haimaanishi kwamba atakuwa amejiondoa mara moja kwa moja kwenye siasa za hapa nchini, lakini bado atakuwa anatekeleza baadhi ya majukumu hapa nchini Kenya. Ikumbuke kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa akiendelea na shughuli yake ya kuweza kuwasajili wanachama wapya ambao wanajiunga na chama cha ODM, na si mara kadhaa tumeweza kushuhudia viongozi kutoka maeneo mbalimbali, hasa viongozi wa chama cha ODM wakisema kwamba endapo Raila Amolo Odinga ataweza kujitoa kwenye siasa za humu nchini, basi kuna uwezekano kwamba viongozi wa chama cha ODM wakaweza kumuunga mkono Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na ndio maana kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda muungano mwingine ukaundwa ifikiapo mwaka 2027, muungano ambao huenda ukajumuisha Rais William Ruto na yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi na viongozi wengine wa chama cha ODM. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Musalia Mudavadi ama Mheshimiwa Wycliffe Oparanya anasema ukweli anaposema kwamba kuna muungano ambao huenda ukaundwa hivi karibuni?